Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana kuweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yameweza kujiri katika anga za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuanza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika sehemu yoyote kwenye kutafuta taarifa. Ebana, kizuri zaidi kwamba pindi ambapo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yetu, kwenye simu yako, kumrazi, ukiwa unapokea ujumbe unakuambia kwamba kuna taarifa mpya, na unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Ebana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi, nami nitakuja kupitia tukiweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara bado inaendelea, na ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara bado hujatoka. Wawakilishi wa kimataifa bado tujaweza kuwajua, lakini umeweza kushuhudia Simba Sport Club wao wakizidi kujikatia tamaa kweli kweli, wakizidi kuweza kupoteza pointi za kuweza kuwafanya si tu wawe mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, bali kuwa hata katika wale ambao watakao kwenda kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bado hali ni tete kweli kweli, kwa sababu Simba Sport Club mpaka sasa ukitizama kwenye jedwali la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo sasa hivi msimamo wa ligi kuu unavyosomeka, Yanga ndio yupo juu ana alama 62, huku Azam FC yuko na alama 54, Simba ana alama 47 baada ya mchezo ambao amecheza jana, na wote mpaka sasa Yanga na Azam wana michezo 24, huku Simba ana michezo 22 peke yake akiwa na viporo viwili. Sasa alama 47 ambazo yuko nazo Simba na alama 54 ambazo yuko nazo Azam. Simba akishinda michezo yake miwili ambayo ni viporo ili kumfikia michezo sawa na Yanga na Azam, Simba anakuwa anafikisha jumla ya idadi ya alama 53. Kwa hiyo anakuwa ameachwa pointi moja na klabu ya Azam FC. Azam FC wenyewe kama wasipopoteza mchezo hata mmoja kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wala kusale mchezo wowote, basi watakapoweza kukutana Azam wakiweza kutoa draw tu, basi bila shaka Simba atakuwa amebaki katika kombe la shirikisho ambalo mpaka sasa halieleweki lipo ama alipo. Na kama Azam akishinda, basi ndio itakuwa hivyo, itajulikana sasa nini ambacho Simba pengine msimu ujao anaweza kukipigania. Haya bana, tuendelee sasa. Baada ya kupitia kwa wakati mgumu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwenye klabu yao, mpaka wenyewe hawaelewi, mashabiki hawaelewi kweli kweli. Na unafahamu kwamba baada ya kutoka kwenye kombe la Mapinduzi kule, kuna wachezaji ambao hawaonekani kabisa, yani kwenye kambi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapo nazungumzia kule Msimbazi kwenyewe, ambapo unaelezwa Clatous Chama kwa sasa hayupo Tanzania, na inavyoelezwa kwamba Chama alirejea nyumbani kwao Zambia, huku sababu hazikuwekwa bayana ni nini ambacho kilichomfanya kuweza kuondoka Tanzania na kurudi kwao Zambia. Ikumbukwe ya kwamba inapofikaga mwishoni mwa msimu kama hivi, siku zote Clatous Chama huwa kuna mauzauza mara nyingi huwa yanatokea, na mpaka watu wanajiuliza kwa nini Chama mara nyingi msimu unapokaribia kuisha na mambo yanapokuwa kama sio mazuri kama hivi, mambo huwa hayamuelekei vizuri, huku Unaambiwa kiungo wa Simba Clatous Chama anayemaliza mkataba mwisho wa msimu huu ametajwa kuhusishwa na Yanga zikiwa zimebaki wiki chache kabla ya msimu haujamalizika. Mkataba wa Chama na Simba unafikia mwisho mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamuongeza mkataba mpya au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kuweza kupiga mark time kuzunguka huku na kule. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimeliambia kuwa Yanga tayari imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo raia wa Zambia. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe miaka miwili na klabu hiyo imejiandaa kumpa mwaka mmoja tu, wakiamini atakuwa msaada kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mwakani kutokana na uzoefu wake. Na nukuu, anasema kwamba tunasubiri kuona kipi kinatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuja kuvaa jezi yetu msimu ujao, na sisi Yanga atatufaa sana, alisema bosi huyo ama kigogo huyo. Pia aliongeza kusema kwamba tunachotaka msimu ujao tuwe na kikosi kizito zaidi ya msimu huu, yaani huyu anayetoka wa moto na anaingia wa moto, ili ushindi uwe uhakika kuzidi tulichofanya msimu huu. Ukiachana na Yanga, pia Azam nao wako katika njia hiyo hiyo, ukivizia saini ya kiungo huyo, lakini inaelezwa mwenyewe amewataka matajiri hao wa Chamanzi kama chaguo la mwisho kutokana na kukosa nguvu ya ushiriki wao wa kimataifa, lakini pia kupigania mataji. Msimu huu Chama ameshaifungia Simba jumla ya mabao 10 yakiwemo 7 ya ligi kuu bara na 3 ya ligi ya mabingwa Afrika, huku asisti zikiwa 4, zikiwamo 7 za ligi kuu na 1 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo mambo yanazidi kwenda. Watu wameshaanza kuona ni wapi ambapo kuna manufaa zaidi, na wachezaji wanaona na wanaambiana, na pengine wenyewe ni washikaji. Unakuta mchezaji anacheza Yanga, mwingine yuko Simba, wanazungumza kwamba hali iko vipi kwa sasa huko, vipi mnaishije, wanajuliana hali. Kwa hiyo pengine mmoja akimweleza kwamba huku ni bora kuliko huko ulipo, mara nyingi unaweza ukaona namna gani ambapo wachezaji mapema tu wanajivua na kuweza kuondoka na kwenda sehemu nyingine. Si jambo la kawaida sasa, sio jambo la kutisha sasa hivi, ni jambo la kawaida kweli kweli ukiweza kushuhudia Jonathan Mkude ametoka Wekundu wa Msimbazi akupita sehemu nyingine yote, mapema tu akaunganisha mpaka Dar Young African, ijapokuwa mkataba wake ulikuwa umeweza kumalizika. Augustine Okrah alikuwa ameshaweza kumalizana baada ya pande zote mbili kukaa chini na kuweza kufikia makubaliano, lakini ukaweza kuona straight kutoka Simba akupita kwenye klabu nyingine yoyote akaenda Yanga. Kwa hiyo tunaweza kutegemea Chama akimalizana na Simba kama wasipofikiana masuala ya kuongeza mkataba, huyo